Katibu Mtendaji Baraza la Kiswahili, Mrajis Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu, Utamaduni, Afisa Utamaduni Idara ya Utamaduni, Afisa Sanaa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu, Utamaduni, Afisa Habari na Mahusiano kwa Idara ya Utamaduni, ndugu yetu Mshindo, siku hizi watu wanaita wanahabari, ndugu walimu, ingawa sijamjua kiongozi wa msafara ni yupi. Ni yupi? Ni wewe eh? Ala, basi kiongozi wa msafara na msafara wako, narejea tena kusema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nitangulize shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuturuzuku uhai na kutujalia kuwa wazima wa afya mpaka tumekutana mahali hapa katika nyakati hizi. Jambo kubwa sana ukupewa uhai alafu ukapewa afya njema. Lakini la pili, nakushukuruni sana walimu wa Vivid, au sivyo inavyoitwa skuli yenu, wa Vivid, nikianzia na mwalimu mkuu pamoja na walimu nyote wa skuli hii kwa kuamua kufanya ziara hii muhimu sana ya kuja kututembelea katika ofisi zetu za idara ya utamaduni, baraza letu la Kiswahili pamoja na baraza letu la sanaa, sensa, filamu na utamaduni. Ni maamuzi muhimu, maamuzi yaliyo bora kabisa, tena maamuzi makubwa. Kwa hivyo tunakushukuruni sana na tunakupongezeni kwa dhati kabisa. Tulifurahi mno tulipopokea ile barua, na tuna sababu za kufurahi, si kwa sababu tu kwa watu wanakuja kila wakati hapa, lakini tumefurahi kwamba sisi kadri tunavyopata walimu wakija na wanafunzi wao, ndio furaha yetu inakuwa kubwa zaidi. Kwa nini inakuwa kubwa zaidi? Kwa sababu tuna mambo yetu tunataka tuwaelimishe watoto wetu, ndio hao wanafunzi wetu. Tunataka wajue utamaduni wetu ni upi, wajue sanaa zetu ni zipi, wajue na mambo mengine mbalimbali yahusu utamaduni. Na hapa ndio tunapopata nafasi ya kuwajenga watoto wetu na kuwarithisha utamaduni wetu. Sisi sote watu wazima tumesharithi, au sivyo? Tumesharithi kwa wazazi wetu na wazee wetu, lakini hawa watoto wetu hawa na wao wanahitajika wafanye nini? Warithishwe. Na watoto wanarithi utamaduni katika maeneo tofauti, wanaanzia katika ngazi ya familia, nyumbani kwao. Lakini katika ulimwengu huu tunaoishi sasa hivi, maanake zamani ilikuwa akitoka nyumbani kwao wanakwenda kwa majirani. Maanake zamani kuna utaratibu huu, watoto wanacheza pamoja kila wakati, na wakati ule ilikuwa hata masuala haya ya kusoma skuli yalikuwa bado hayajachukua nafasi kubwa, sawa, labda kidogo kipindi fulani madrasa hizi, kwa maana vyuo vya Qur'ani. Lakini vyuo vya Qur'ani wanakwenda kipindi fulani, alafu akirejea, wamerejea kwa nyumbani, wanacheza wenyewe pamoja. Lakini siku hizi mambo ni mabadiliko, dunia imebadilika kidogo, kwamba watoto wakiamka asubuhi wanakimbilia wapi? Skuli. Wale ambao kwamba kama skuli zao zinaanza na wakati wa asubuhi, na wale ambao kwamba wanakwenda mchana wanakimbilia wapi? Chuoni, kwenye madrasa za Qur'an, sawa. Kwa hivyo utakuta kwamba ile nafasi ya kukaa pamoja kama ilivyokuwa zamani haipo vyema, na hasa ukizingatia kwamba mpaka watoto wadogo siku nyingine unaweza kukuta kwamba wanaambiwa kuna tusheni, watoto wadogo hivyo tusheni. Sasa masuala kama hayo yote yamefika pahala kidogo yamepunguza ule utaratibu ama ule mfumo uliokuwepo Zanzibar kwa wakati ule. Katika msingi huo, katika hali hii, sisi walimu tunapaswa na tuna ulazima na tumebeba jukumu kubwa, sio tu kuwafundisha watoto wetu masomo mbalimbali tunayofundisha, lakini kuhakikisha kwamba watoto wetu tunaendeleza kuwarithisha mila, silka, maadili, kwa jumla utamaduni wetu. Hili liko juu ya adhima yetu si walimu. Na msingi wake uko hapa kwamba watoto wanakosa kukaa pamoja, Watoto wakati muda mrefu sasa hivi hata kwa wazazi wao hawakai, wanakaa zaidi kwa walimu, ima wa skuli au wa wapi, chuoni. Nyumbani akitoka alfajiri anapatikana tena wakati wa magharibi na kwenda mbele. Magharibi akifika na kazi kapewa ima skuli, anataka afanye nini? Azifanye. Akimaliza kazi kachoka, yule ni mwanadamu, anapumzika. Kwa hiyo utakuta kwamba hata wale wazazi muda wao wa mfungamano na watoto wao ni mdogo. Haidhuru ni mkubwa kwa ni usiku mzima, lakini usiku ndio watoto wanafanya nini? Wanalala. Ndiyo. Kwa hivyo katika msingi huu, manake sisi walimu tunatakikana tubebe dhima hii mpaka yale ya nyumbani, kuhakikisha kwamba watoto wetu tunaendelea kuwarithisha mila, silka, desturi na maadili yetu. Tunafahamiana? Na ndio maana nikakwambia kwamba tumefurahi sana mlipotuletea watoto wetu, na tunashukuru kwamba sijui, lakini na wasiwasi kwamba ni karibu skuli, wanafunzi wa skuli yote pengine mliowaleta, au ni wachache tu wale? Wachache tu eh? Ah, basi darasa moja tu ile eh? Mashallah. Unaona sasa? Sasa kama hii mara hivi darasa moja,
Wanafunzi 100 darasa moja?
darasa la pili, basi wadogo ya.
Wadogo eh?
Kwa hivyo ina maana mfanye utaratibu huu kila kipindi kwa madarasa mengine, isiishie darasa hili moja tu. Na ziara zenu siku zote zianzie hapa katika jengo letu la idara ya utamaduni, ambapo hapa utazikuta sekta zote za utamaduni zipo hapa. Baraza la Kiswahili, daktari hapa kazungumza vizuri sana, na huyu ndiye mkongwe hasa niseme hili jengo. Sote tulipo hapa, si huyu ndio ametupokea sisi hapa, ni mkongwe hili jengo. Na Kiswahili hapa ndio pao. Kanuni zote za Kiswahili, sheria na kila kitu, ukija hapa utaambiwa. Tunafahamiana eh? Mwalete watoto wetu wajifundishe Kiswahili. Haidhuru kwamba wenyewe ni Waswahili, lakini kuna baadhi ya mambo wanatakana wafanye nini? Wajifundishe. Hawa hawa ukiwafundisha leo, hawa hawa ukiwaambia kwamba kuna baraza la Kiswahili, kesho na kesho kutwa watakuwa ni mabalozi wetu. Watasema kwamba jamani, kuna baraza la Kiswahili pala fulani tulikwenda kulitembelea sisi siku moja. Tunafahamiana eh? Lakini vile vile wajifunze sanaa zetu. Watoto hawa hawa mkiwaleta hapa mkawaambia kwamba hili ndio baraza la sanaa, viongozi wake ni hawa hapa, shughuli zao ni hizi hapa, manake leo na kesho na kesho kutwa watakuwa ni mabalozi wetu. Lakini vile vile utakapoeleza kwamba hapa ndio penye idara ya utamaduni, na utamaduni ndio uliotulea, ukatukuza, ukatufikisha mpaka hapa tulipofika, na utamaduni ndio utufundisha maadili mbalimbali, basi watakuwa ni mabalozi wetu wazuri sana. Na kwa bahati njema katika idara ya utamaduni, mbali ya sekta hizi kubwa, tuna vile vile tuna sekta ndogo ndogo kama mfano wa divisheni. Tunayo nyumba ya sanaa hapa, ipo karibu, mtakwenda kuona, na huko kuna sanaa kadhaa wa kadhaa, mtakwenda kutia pengine masuala ya uchoraji, watu wanachora hii na kule, watoto watafurahia. Kuna uchongaji, watoto watafurahia, na pengine wakitaka kukamata landa na nini, wachieni kidogo, sawa eh, wajifunze, ndio kujifunza kwenyewe kwa mali. Kuna masuala ya uchoraji wa picha, watafurahia wakienda pale, na masuala mengine mbalimbali. Lakini kuna sehemu nyingine ambayo kwamba mara hii kama hamtowahi, mara ijayo tukija wahai mwende, tuna studio ya filamu kule Raha Leo. Kwa vile vile hiyo tutakuja kupangieni ziara, japo kwa mara nyingine mtakapokuja tena muweze kufika kwenda kuona, na kule wakiingia kule studio watoto watafurahia sana ukiona wameingia mpaka katika maeneo ya studio. Tumeelewana eh? Kwa hivyo furaha yetu kubwa ni hiyo, na tumesema sasa hivi ilikuwa zaidi ni kukutana nyinyi walimu, kukukaribisheni katika jengo letu hili. Kama walivyosema wenzangu waliotangulia, mrajis, katibu mtendaji na afisa wetu hapa ndugu Mikidadi, kwamba jisikieni mko huru, muone kwamba na nyinyi ni sehemu ya eneo hili, kwa sababu ndio utamaduni. Utamaduni haumhusu mtu mmoja tu, au sivyo? Utamaduni wetu sote, na kama ni Kiswahili ni chetu sote, na kama ni sanaa ni zetu sote. Kwa hivyo jisikieni mko huru, mko nyumbani. Pale ambapo mtahitaji kuuliza mtasema, mtakapohitaji ufafanuzi mtasema, na watoto wenu halikadhalika vile watakapohitaji, na si watoto wenu nyie tu, watoto wetu pengine na baadhi yetu watoto wetu wanasoma hapo hapo. Tumeelewana? Inawezekana. Hey. Kwa hivyo ni watoto wetu sote, na kwa bahati njema si wengine ni walimu. Walimu kwa kuzaliwa hasa, tangu tumezaliwa ni walimu mpaka hapa tulipofikia. Wengine hawa walimu hajapitia sana mraji na nani, lakini mimi na Daktari Mwanahija tumekuwa walimu muda mrefu. Kwa hivyo mmekuja katika kiwanda au viwanda vya kila aina. Basi nikukaribisheni tena kwa mara nyingine.
Na ziara hii kwa sababu itakuwa inaendelea, kila mtakapokuja tutaendelea kukupeni masuala kadhaa wa kadhaa yahusuyo utamaduni, yahusuyo Kiswahili, yahusuyo sanaa. Hatuwezi tukamaliza yote leo, lakini tutakupeni kidogo kidogo, japo kwamba watoto watakuwa ni wanabadilika badilika. Leo wamekuja hawa, hawa watachuma hichi, kesho watakuja hawa watachuma hichi. Kwa hivyo wakikutana siku moja kwa pamoja watafanya nini? Watasema kwamba sisi tulifundisha kitu fulani au tuliona kitu fulani, na wale watasema na sisi tulifundisha kitu fulani. Kwa hivyo kwa pamoja watasaidiana mawazo na kuelezana. Kwa zaidi ya hayo, nafikiri nimalizie kwa kukushukuruni tena kwa kufanya maamuzi hayo, na sina hakika kama mwalimu mkuu yuko skuli au yuko hapa, basi mpelekeni salamu zetu za dhati, mwambie tumefurahia sana, na ikiwa skuli ina kamati ya wazee, basi na vile vile kamati wapelekeni salamu zetu za dhati. Lakini mwisho pateni baadhi ya siku mtualike tuje tuwazungumze na wanafunzi wote kwa wakati mmoja, tunafahamiana, tuje pale Waswahili na makamusi yao, wasanaa na ngoma zao, na utamaduni na vyakula vyao, tuje tuzungumze kwa pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.